Ya na makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa msimu wa 2023-24 tayari yako hadharani. So tuko hapa kujaribu kuangalia kidogo uchambuzi wa makundi. Tuta discuss kundi A, B, C mpaka D kwa sasa, lakini baadaye tutakuja tutaendelea na makundi manne ambayo yatakuwa yamesalia. Of course tukianza na kundi A, of course kwanza, first of all nafikiri tunafahamu kwamba huu ndio msimu wa mwisho kabisa wa timu 32 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Baada ya hapo, of course mabadiliko yatatokea na tutakuwa na timu 36 na sio tena timu 32 kama kwa wakati wa sasa. Of course ni msimu wa mwisho kabisa kuweza kushuhudia kuwa na timu 32. Of course sasa kundi A tunamwona kuna FC Bayern mabingwa Ujerumani, lakini pia kuna Manchester United, kuna FC Copenhagen pamoja na Galatasaray. Of course ni kundi ambalo ukiangalia kwa haraka haraka on papers unaona kabisa FC Bayern pamoja na Manchester United wana nafasi nzuri ya kusonga mbele. Japo ni football, anything can happen. Ni kundi ambalo of course litatupa kumbukumbu ya fainali ya michuano hii ya mwaka 1999 pale ya Camp Nou baada ya Manchester United kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na of course kwa mchukua treble yake ya kwanza na ya mwisho mwaka 99. Of course Harry Kane arudi nyumbani kupambana na ndugu zake nyumbani kwa maana ya Uingereza, sio Manchester United, kwa maana ya Uingereza kupambana na United. Kwa hiyo mwisho wa siku bado tunaweza kuangalia Thomas Tuchel amekuwa pale Uingereza, amecheza na Man U several times. Kwa hiyo anarudi Uingereza kuweza kupambana tena na Man U. Kwa hiyo mwisho wa siku United pamoja na FC Bayern katika kundi hili tunaona nafasi kubwa sana ya kuweza kusonga mbele. Galatasaray pamoja na Copenhagen sidhani kama wanaweza wakatia shida katika safari ya mabwana wawili. Kundi B tuna Sevilla, Arsenal, PSV Eindhoven, Uholanzi pamoja na RC Lens. Kwa haraka haraka Sevilla na Arsenal nafasi ya kusonga mbele. Of course Sevilla ameingia kundi hili kama unavyojua, ameingia kama bingwa Europa. Kama unafahamu kwamba ukishakuwa bingwa Europa ina maana kwamba unapata nafasi ya moja kwa moja kuingia hatua makundi ya ligi ya bingwa barani Ulaya kwa msimu unaofuata. Sevilla ni bingwa wa Europa, of course ni bingwa mara saba wa kihistoria kwa ameingia katika nafasi hii akiwa kama bingwa Europa. Yeye na Arsenal nafikiri wana nafasi ya kusonga mbele, lakini Arsenal sija akabwetea kahisi kwamba nafasi ya kuongoza kundi. Tunafahamu pia mwaka jana United walituona hawa Sevilla katika ile Europa. Arsenal fanya vizuri msimu uliopita pale Uingereza, japo kwa siku alishia nafasi ya pili, lakini afanya vizuri sana akiwa na kocha Mikel Arteta. Kwa hiyo anakuja Ulaya kuweza kuzuilisha pengine au kubahatisha kuweza kushika nafasi ya pili katika ligi kuu nchini Uingereza kwa msimu ulioisha wa 2022-23. Lakini pia kundi D kuna Napoli, mabingwa wa kihistoria Madrid, lakini pia kuna Braga pamoja na Union Berlin wa Jerumani ambao kwa mara ya kwanza katika historia yao wamefuzu kucheza michuano ya ligi ya bingwa barani Ulaya. Napoli na Madrid wana nafasi nzuri ya kusonga mbele. Nafahamu kabisa Napoli of course msimu uliopita amefanya vizuri akiishia quarter final akitolewa na ndugu zao International Milan kama sitakuwa sitakosea. Lakini pia Madrid amekuwa na nafasi nzuri sana, amekuwa na bahati muda mwingine, amekuwa na nafasi nzuri katika michuano hii mara kwa mara kufanya vizuri, bingwa kihistoria kwa Madrid pamoja na Napoli tunawapa nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele. Braga wa Wareno pamoja na Berlin sifikiri kama watatia changamoto kwa safari ya bwana hawa kuweza kutia hatua kutinga hatua ya 16 bora. Lakini pia kundi la mwisho kwa sasa, kundi la ambalo ni kundi D, ambapo pia kuna Wareno wengine Benfica, kuna International Milan, lakini pia kuna FC Salzburg pamoja na Real Sociedad wa Hispania hawa. Of course ni kundi ambalo kwa haraka pia kama inavyoonekana kwamba Benfica pamoja na International Milan wana nafasi ya kusonga mbele. Tunafahamu kabisa Inter Milan ni finalist, alicheza finali msimu uliopita akifungwa goli 1-0 dhidi ya Manchester City. Of course Benfica alikuwepo akaishia hatua ya kama siku 16 bora quarter final msimu uliopita. Kwa hiyo bado Benfica na International Milan tunapa nafasi kubwa sana ya kuweza kusonga mbele katika michuano hii ya msimu huu wa 2023-24 ya UEFA Champions League, michuano mikubwa kabisa ngazi ya vilabu barani Ulaya. Kwa hiyo tutarudi pia kudiscuss hapa makundi yaliyosalia ambayo ni manne. Kwa hiyo kwa sasa tuchukue muda kidogo kuweza kutafuta namna nyingine ya kudiscuss makundi yanayofuatia. Thank you.